Maji ni uhai na kila kiumbe anategemea maji ili aweze kuishi, ambapo pia maji hutumika kama tiba ya maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Hapa ni katika kijiji cha Msuka Mashariki kilichopo wilaya ya Micheweni kisiwani Pemba. Idadi kubwa ya wananchi imejitokeza kuchota maji baridi ya chemchemu iliyopo baharini, wakidai maji hayo yamewasaidia kupona maradhi mbalimbali yaliyokuwa yakiwasumbua.
Nilikuwa nina matatizo mimi mwenyewe binafsi, ambao tatizo la mwanzo nilikuwa nalo sikiweza kula kitu kidogo, ni kile ka tumbo lanitonesha, lakini kutoka kutumia maji haya nashukuru Mwenyezi Mungu, mtoneseko ule umeondoka.
Mamangu mdogo alikuwa anaumwa ni kichwa na tumboni, aligaiwa kiduchu tu kufika kana hapa. Akanywa, alipokunywa akaona mule katika mule tumboni mwake akaona mna dubwesha la ndoo, yale maji ni kidogo sana alogaiwa. Sasa akaona ina kitu mule tumboni kinazunguka hivi. Na sasa kile kichwa kikawa hakimtafuni sana tena, la mule ndani ya tumbo unatoka kitu kinakuja mpaka hapa rohoni. Sasa rohoni kile alafu hakikutoka akakitapika, maana yale maji ilikuwa ni haba. Ela akaona ni afadhali sana, akanambia haya maji yasaidia sana, ela napata haba.
Hali hii imewafanya watu kupiga kambi katika eneo hili usiku na mchana kufata maji hayo, huku msururu mrefu wa madumu ya kubebea maji yakiwa kwenye foleni, hali inayomfanya mkuu wa wilaya Micheweni kufika katika eneo hilo kutoa tahadhari.
Haifai usiku kuchanganya wanawake na wanaume. Wapange formula maalum ambao kama ni wanawake watakuwa mchana, usiku wawe wanaume, kwa sababu mazingira kwa Ramadhani kuna wengine hapa wanafanya mengine, wanatoa Ramadhani zao.
Kama wilaya tunaendelea kusimamia watoto wote chini ya umri wa miaka 18. Sitopenda kumuona mtoto yoyote usiku, na tutaendeleza na hiyo ndo mikakati ya wilaya. Mujitahidini watoto musije nao. Nimeambiwa kwamba kuna watu wanalala kwenye mikandaa, msifanye hivyo.
Kutokana na hali hiyo, Wizara ya Afya Zanzibar imelazimika kuchukua sampuli za maji hayo na kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Na hapa Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui anatoa taarifa ya uchunguzi uliofanywa juu ya maji hayo.
Umeonekana kwamba mna vimelea vinasababishwa magonjwa ya kuharisha, bakteria wa E. coli wa idadi kubwa sana, kati ya 220 hadi 1800 kwa kila lita moja. Kwa kawaida maji ya kunywa hayatakiwi kuwepo na hata kimelea kimoja cha aina hiyo.
Serikali imewasisitiza wananchi kuacha kutumia maji hayo kwa matumizi ya kunywa, kwani si salama kwa afya zao. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.